Kitu gani unakijivunia katika soka letu la Tanzania?
Kwa mimi au kwa Tanzania?
Wewe kwa wewe binafsi tuanze.
Mimi nimepata umaarufu, najidai kuna sehemu nyingine nakuwa nyepesi kwa uchezaji wangu, sehemu yangu ya kazi napata nyepesi.
Mm.
Kuna sehemu nimekuwa na watu wengi na nani na watu nyuma wamenizunguka wengi.
Mm.
Chochote kidogo mimi naweza nikakipata dakika mbili tu. Chochote nikipiga simu dakika mbili mimi hapo bwana rafiki yangu kingamuzi kimeisha na watu zangu wanne watatu tu dakika sifuri mimi nimelipiwa.
Mm.
Bwana na shida sekunde mbili nimepata. Hadi hicho najisifia sana ni.
Ndio. Kitu ambacho unajutia katika maisha yako ya soka?
Sijutii kwa sababu sijutii. Nitajutia vipi wakati ninafaidika? Unajua unajutia labda umepata lost.
Mm.
Mimi sijapata lost kwenye mpira. Nakwambia mpira naupenda.
Ndio.
Pili, mjini nina viwanja na vibanda vangu.
Mm.
Siwezi kuwachukia viongozi au kuchukia mpira. Mpira mimi naupenda kwa sababu unanisaidia mambo mengi. Na hicho kwa sababu ya mpira sichezi mpira.
Eh.
Nikifanya biashara zangu na mtu anaweza kuja misheke miwili tu, akatoa shilingi 10,000 akaacha change.
Ndio. Ah.
Kwa sababu yani huyu mchezaji wangu bwana anahangaika bwana anafanya biashara zake.
Eh.
Nipe misheke miwili. Anakupa shilingi 10,000. Wewe bwana chukua change hiyo. Sasa nitapata nisema mpira na uchukia. Ningekuwa mkabaji asingenipenda yule.
Mm.
Asingenipenda kabisa yani nisingekuwa na karibu. Siwezi kuchukia mpira, siwezi kusema mpira umenipa lost. Mpira umenipa faida kwenye maisha yangu mimi kama mimi.
Mm.
Sijui wengine.
Lakini Kipanya
Umenipa faida
umempa manufaa.
sana sana, najidai sana.
Mm.
Sehemu zangu mimi nyepesi, na wewe mpira unanipa sehemu nyepesi. Kuna vitu vingine vya vizito lakini nikiingia tu. Vipi mara hapa?
Mm.
Nyepesi, si ndio mpira huo?
Mm.
Sasa nitasema nauchukia mpira. Watu waliosi kwenye mpira watauchukia mpira. Mimi mpira unidai wala siudai.
Unawashauri nini sasa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanaonekana wanawaka kweli kweli?
Yaani nawapenda kwanza wanajipanga. Hakuna mchezaji asojenga. Wachezaji wa kisasa asojenga akili zake anajua mwenyewe.
Mm.
Hakuna mchezaji asokuwa na usafiri wa kuendelesha, kuenjoy.
Mm.
Hakuna mchezaji asokuwa na biashara. Na nawapenda sana wapo makini. Wamejiongeza.
Mm.
Wamejiongeza na hapa respect. Yaani hapa respect sana vijana sasa hivi. Wapo makini kwenye maisha yao. Wapo makini kwenye kazi zao. Tofauti na sisi zamani tuleta mapenzi.
Mm.
Baadaye mapenzi yamekuletea matatizo. Ndio maana watu wengi wanauchukia mpira.
Ndio.
Ndio maana nakwambia si uchukii mpira kwa sababu haujanipa lost.
Clement Mzize, mshambuliaji ambaye wewe ulishawahi kucheza katika nafasi hiyo. Unamshauri nini bwana mdogo hapa katikati katika dirisha kubwa lile la usajili? Kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya timu zinamtaka za nje.
Atizame maslahi yake. Maisha haya maisha. Yanga alipita watu wengi ujue. Tazama maisha yako, unaona maisha yako mazuri au mimi hapa kuna pasenti yangu napata inanisaidia kwa mbeleni. Tazama maisha yako. Nilitolea mfano mimi, kuna mtu alinioje.
Mm.
Nikamwambia mwalimu, yule mwalimu kama hajasajiliwa Simba Yanga, njoo nikate kichwa changu. Na kweli sijamaliza mimi hata mwaka kasajiliwa nini kwa idadi. Kwa sababu sinaonekana hata Mzize.
Mm.
Sasa hivi ndo anang'aa. Hata maisha yake. Haya maisha nje ya mpira, haya ni maisha. Mpira una kipindi unachoka, hata maisha yake.
Mm. Mm.
Hata mapenzi, hata maisha yake. Kama sasa kuna maslahi, hata maslahi yake.
Sasa hivi wachezaji wa mpira wanapokea mishahara mikubwa. Zamani kwa upande wako ilikaje?
Mshahara mkubwa unapewa 50,000.
Ha?
Ndio nimesajiliwa Yanga, mimi mshahara napewa 50,000. Nipo Singida napewa mshahara 35,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi.
Senfi?
Hakuna ni 50, Singida 35. Na mimi nakuwa stand bana nimepewa 35. Unabaki wote kwa napewa 20,000. Singida United.
Mm. Ya enzi hizo.
Enzio.
Ila Young Africans wakakupa 50,000.
50,000 nani leo na nyingi kweli kweli. Na matatizo yangu kwa natatua. Kwa sababu 50 kipindi hicho ni nyingi.
Mm. Mm.
Yaani 50 hizo sasa hivi unapewa milioni 3. Yaani mtu asiongope si zamani si nini.
Eh.
Hela nayo ilikuwa na thamani, alafu sasa zamani tulikuwa tujali kama kuna tunataka kujenga.
Eh.
Tunaenjoy, tunajua mpira utacheza. Sasa hivi ona, ukipata hela unakimbia kujenga.
Kwa hiyo zamani Kipanya ulikuwa unapata hela, ulikuwa uwazi masuala ya kujenga.
Starehe.
Ah?
Starehe.
Ulikuwa mzee wa totos.
Toto mimi sina toto, yani mimi mambo ya kunywa basi. Mimi kunywa na kunywa. Toto sio sana kwa sababu mimi mke wangu ninaye.
Ah. Namsikia ifi yangu huko anakwambia wewe jibu tu. Ah?
Mwandishi anataka kunigombanisha na mke wangu haya.
Ah?
Kumlazi, tupo kwenye interview.
Sasa mke wangu anakusikia. Sasa nitaposema totozi ndio kama unanigombanisha. Unanigombanisha.
Kwa Kipanya Malapa unamsikia huko? Akamwambia Kipanya Malapa enzi hizo ulikuwa na bebes.
Hamna. Mimi ndio maana napenda kuoa. Mimi napenda kuoa kwa sababu nataka nitulie na mtu mmoja. Sababu maisha ukiwa na mtu mmoja unapata challenge.
Ndio.
Kwanza mimi sipendi kutembea usiku, cha kwanza. Ndio maana napenda sana kuoa. Unajua ukiwa umeoa kidogo unakuelewa mtu anakupush na unatulia. Lakini kama mtu una mtu unazurura tu saa 7 8, unarudi umechoka nyumbani, akili haichaji.
Ndio.
Na unaona mpaka leo unaona mimi kijana, lakini na miaka mingi kweli.
Kipanya bado kijana, una miaka mingi. Tuzungumzie hili. Tumeona baadhi ya wachezaji wa zamani ambao wamestaafu soka wapo katika timu mbalimbali, wengine wanafundisha hapa, namzungumzia akina Juma Kaseja. Katika miaka hivi karibuni tumeweza kuwaona wakina Jonas Mkude, kumlazi, wakina hapa namzungumzia John Raphael Bocco ambaye amepewa uongozi pale Simba, wakina Mgosi, wakina Suleiman Matola ambaye anaifundisha kocha msaidizi ndani ya Simba.
Mgosi.
Kwako hii Simba Sports Club.
Semane.
We hii kwako yeye imekaaje vipi? Hutaki kurudi tena kufundisha mpira ama imekaaje kaje?
Mimi mpira naupenda, lakini kurudi kwenye mpira kwa ukocha itakuwa ngumu kwa sababu narudi kule kule kwenye mazingira ya mpira. Ndio maana nafanya biashara zangu. Yaani mpira naujua mimi. Mpira naujua, mpira naujua sana na uelewa. Ndio maana nafanya biashara mradi tuishi. Tuishi watu vizuri. Muona kama Matola, Simba wengine wanamkubali, wengine hawamtaki. Sasa matatizo huwezi unaweza maisha yako ukawekeza kwenye mpira. Kesho unatimuliwa, unarudi tena uswahilini. Unaanza tena mazingira mapya na sisi uswahilini. Ukiwa sehemu inabidi wewe sasa urudi ukae uswahilini. Ukihama uswahilini, ukaenda sehemu nyingine ukirudi uswahilini, unakuta hata maneno machafu sana. Yaani bora ubishi nao uswahili huo ndio maisha yangu mimi yani. Lakini nataka ukocha, lakini unanishindwa. Kwa sababu ninapokuwa ukocha inabidi sikae tena Buguruni. Nihame. Nikae sehemu nyingine. Nikirudi niko busy kuliko kuwa na uswahilini. Jamii siipati, ndugu sionane nao vizuri. Baadaye sasa wewe utachoka unarudi uswahilini. Watakusema kashachoka yule. Sio hivi na hivi, sasa ile maisha ile sitaki. Mimi napenda kuishi na jamii yani. Lakini ukocha siutaki.
Utamani.
Si utamani labda meneja. Lakini ukocha
Meneja Young Africans wanaomba bwana Kipanya Marapa njoo hapa Jangwani tufanye jambo.
Kwanza nikwambie kitu. Walimu sasa watu wanasomea, au meneja anasomea, kila kitu anasomea. Hapo sasa tunacheza mpira tuna matatizo yetu. Unaweza ukapewa cheo pale ukatizama kwanza maslahi yako, utizame maslahi ya timu. Hilo ndio tatizo kubwa, ndio maana tunafukuzwa kila siku. Kwa sababu tumechoka, tunatazama kwanza maslahi yetu. Lakini watu wanaweza kukupa heshima, wewe mwenyewe unataka kujipa heshima. Hilo ndio tatizo letu wachezaji wa zamani. Hatutaki kujipa sisi heshima. Na mimi nakuwa sitaki kabisa yani. Sitaki mambo ya bwana nifanye biashara zangu. Sitaki walimu, sitaki lakini napenda mpira.
Taki kufundisha vijana.
Sitaki. Sihitaji yani.
Unawaambia nini sasa ambao walikuwepo? Wachezaji wenzio wa zamani ambao kwa hivi sasa wanafundisha timu mbalimbali.
Tukipewa heshima tuheshimike, kwa sababu watu wanakupa heshima basi najiheshimu kama kiongozi, kwa sababu watu wanakuheshimu kwa sababu mchezaji mpira. Mimi namkubali sana Mike Maximilian. Rafiki yangu, mwalimu wangu, nampa heshima sana. Habibu Kondo, nampa heshima. Unapokuwa nafasi kuwa na heshima. Usijione kama chale kwa ajili ya maslahi yako kuliko kutazama maslahi ya timu. Lazima ujipe heshima. Muona Maxime mimi nampenda. Ukimzingua nakwambia kabisa mimi bwana timu yako sitaki. Atakuwa ndio na msimamo na ile ni kazi yake. Hajawahi pale kwa ajili ya kuzuga au kwa maslahi yake siku mbili tatu. Makocha wengi wa kibongo wazawa mwenyewe wajishie heshima. Kwa sababu hawataki kujipa heshima. Hilo ndo tatizo letu. Tujipe heshima kama walimu.
Ndio.
Lakini nawakubali.
Unawakubali wazawa.
Nawakubali sana wazawa yani. Si wanaweza, nawakubali sana sana sana. Lakini sisi wenyewe tujipe thamani yani.
Mchezaji anayekuvutia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi ni nani? Unasema huyu kikaa, huyu ni mtu angekuwa pale Jangwani angefanya jambo.
Mchezaji
Wa Simba ambaye anakukosha kweli kweli sasa hivi.
wa sasa hivi wa zamani? Wa sasa hivi. Ona siwaoni. Mimi nampenda yule jamaa Wilomia yule. Yule beki yule.
Rushine Hamza.
Kuna beki mmoja ya Hamza. Namkubali sana yule mdogo, namkubali sana. Yaani respect, respect. Yule bwana za kama kocha unaweza nini unaweza ukafa. Yule kama Costa. Katulia na nilimuona siku moja Simba Day kama yule pale mchezaji.
Mimi nakuwa sio mnafiki. Yaani mimi nakuwa kwenye mpira sio mnafiki. Na mwingine Kagoma basi. Yaani hao ndo nakubali.
Hamza na Kagoma.
Na Kagoma.
Wa kigeni
Wa kigeni sijamuona bado.
hujaona
Sijamuona kabisa.
wakina Mpanzu hawakuvutii?
Uweze kucheza mpira kibinafsi, sasa nivutie. Mpanzu anacheza mpira kibinafsi. Sio kitimu. Umeona juzi Okero anacheza mpira kitimu. Kaingia juzi lakini unamuona mchezaji. Sasa kama ndo anatakiwa Mpanzu achukua mpira akishaziliwa ndo nakupa. Hakuna mpira huo sasa hivi. Mpira sayansi nakwambia. Mpira unaonekana. Yanga wamefungwa goli jana pasi tatu tu. Imetoka kule kapewa jamaa mwenye pasi, mwenye nywele zilizochwa bichi, kapiga auta goli. Pasi hizi. Mpira sayansi. Sasa pale mwingine atakukimbia nao mpaka goli unaenda nao wapi? Tukupe mipira kana wewe, wengine tucheze mwingine tukupe wako peke yako. Yaani Simba wawili tu, Kagoma na Hamza. Yanga ndo sisemi, wapo wengi
Yanga wakina nani wanakuvutia?
sana. Max Ngeli. Ukija Okero, yule mchezaji mpya. Kapteni sasa hivi Kawiva.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, kapteni msaidizi Jobu. Shabalala mwanangu, wote wananivutia wanangu. Wako vizuri.
Unaona akifika mbali.
Wako vizuri. Mwanangu Msheli akipewa nafasi anaonesha wako vizuri yani. Yanga ni ya kimataifa, ipo vizuri Yanga. Ipo vizuri Yanga. Hakuna pengo pale. Ukitoa moto unaingiza moto.
Ah.
Hey. Wewe mechi ya jana unaweza kumweka Pacome nje. Mzize yupo lakini kama vile Mzize yupo. Lakini Simba aondoke mchezaji pale, utajua kabisa mchezaji hayupo pale. Yanga kwa vizuri, respect. President respect. Engineer respect. Kafanya kazi. Tumpe maua yake.
Apewe maua yake.
Tumpe maua yake Engineer Hersi. Kijana anafanya kazi, yupo respect, yupo serious, tajiri yupo serious.
Mpira wa leo unaona matokeo yakiwaje?
Pia leo unaonekana, matokeo yanaonekana. Yaani unaona kabisa timu ipo hivi hivi. Zamani kama pale Yanga unajua kabisa Yanga inaenda kufungwa 6.
Leo nani anaenda kufungwa?
Yaani unajua kabisa mtu fulani anaenda kufungwa. Lakini watu wanakuwa wanashindana. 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 Yaani pia sasa kwa pia sayansi vitu vinaonekana. Havijifichi.
Matokeo unaonaje sasa leo?
Matokeo
Ya leo kwa namna ambavyo kwa jicho lako.
wa Simba tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Mwenye timu nzuri imepigwa, yeye mwenye timu mbovu atashinda. Tumuombe Mungu. Mimi nasema kimpira, tumuombe Mungu.
Tunamuona inshallah
Hakuna mechi kama Simba nimewapa matumaini kama wacheza kule Malawi juzi hapo. Wakafungwa. Yaani kwa anajua anafungwa, akapigwa si mbili si tatu. Wakaja kanuni yani hapo kila mtu kapotea. Sasa leo utacheza na watu mimi siona hasira.
Na wamefanyiwa figisu kwa nusu saa.
Hawezi. Hawezi, yani hata akifanya so figisu, hoja kwa figisu, Simba atoboi.
Simba hatoboi.
Atoboi.
Shukrani sana Kipanya,
Asante sana, karibu tena.
asante sana. Neno la kumalizia sasa.
Naambia watu tuungane mikono kwa sababu sisi ni wafanya biashara, tu wachezaji wa zamani, tuje kupeana support kwenye maisha yetu. Maisha yetu kwenye mpira tumetoka, tupo na business. Kama mshabiki wangu, njoo kwenye business zangu, nafanya biashara zangu, nauza mishikaki, nije kunisupport. Kipanya Mahmud Malapa, respect.
Fanya biashara.
Fanya biashara ndogo ndogo, maisha biashara tunaishi.
Shukrani sana Kipanya, asante sana.
Asante, karibu tena. Asante sana.